Mambo vipi mtazamaji wa Jitambue Forums Online Media, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya kabisa. Kama kawaida, Jitambue tupo katika Jifunze na Jitambue ambayo inakujia kila mahali ambapo kuna event ya kuelimisha, kuhamasisha na kuburudisha jamii. Leo hii tupo katika maeneo ya Posta hapa Dar es Salaam, Makumbusho ya Taifa. Kuna event moja ambayo imeandaliwa na vijana wa YUNA pamoja na mashirika mengine tofauti tofauti kwa ajili ya kumbukizi ya siku ya amani duniani tarehe 21 mwezi wa 9 kila mwaka. Leo hii bana, hapa Posta vijana wako tayari kabisa kwa ajili ya kupata madini kutoka kwa speakers mbalimbali na vijana mbalimbali ambao watashiriki event hii ya leo. Kama kawaida, mtangazaji wako ni mimi Glory Olomi, lakini nyuma ya kamera wakati wote tupo na Eliud Shangali na sisi ndo tunaenda kuanza event hivyo. Usikae mbali, twende sote. Unaitwa nani?
Barbara Mlata.
Okay, Barbara, tupe brief kidogo ya event ya siku ya leo.
Event ya leo ilikuwa rasmi kuadhimisha siku ya amani duniani ambayo ilifanyika tarehe 21, lakini sisi kama vijana tuliamua kujikusanya ili tujifunze kuhusu jinsi ya kuweza kuadhimisha amani na kuitunza na kuilinda, na pia fursa gani tunaweza kutumia ili kutumia hii amani tuliyokuwa nayo katika kufanikisha malengo yetu.
Okay, ni njia gani tunaweza tukazitumia kutunza amani hapa Tanzania, especially sasa hivi na corona ikiwepo?
Kitu cha kwanza tunatakiwa tuwe na amani yetu kama tulivyofundishwa leo, tuwe na amani yetu ya ndani, maana amani yetu ya ndani ndio inaleta amani ya nje. Kwa hiyo sisi kama sisi tujitahidi kuwa na amani yetu ya ndani ili pia tuwasaidie wengine na taifa letu kwa ujumla kuwa na amani ya nje. Kwa hiyo tunaweza tukaparticipate kwenye mambo kama hivi, kuja kukutana kwenye semina kama hizi, kuelimishana kuhusu juu ya amani. Pia tunaweza tukatumia mitandao ambayo sasa hivi inatumika sana wakati wa COVID-19. Tunaweza tuka arrange online conferences ili watu waelimike na wapate mafunzo mazuri kuhusu amani.
Okay, ni vitu gani ambavyo vipo sasa hivi nchini Tanzania vinaweza vikahatarisha hali ya amani ikiwa katika ngazi ya mtu binafsi, familia na taifa kwa ujumla?
Magonjwa pia yanahatarisha amani, maana kuna kufanya mtu asiwe na hali ya utulivu, lakini haya yote yanaweza yakawa managed. Kwa hiyo tulichojifunza leo ni kwamba kila situation inaweza ikasaidika na inaweza ikatumika ili kuleta amani. Kwa hiyo tusikate tamaa, kila kitu ni changamoto, tujitahidi tupambane na hizo changamoto ili tuwe katika amani na nchi yetu iwe katika amani.
Okay, ni fursa gani vijana wanaweza wakazitumia sasa hivi kuendeleza amani Tanzania?
Vijana wanaweza kwenye hizi hasa taasisi zisizo za serikali wakaungana, wakafanya mikutano, wakapata na connections za online ili waweze kushirikiana, kufanya biashara, yani opportunities zipo nyingi kwa kweli.
Okay. Watoto wa kike wanaonekana ni wahanga wakubwa wa kukosa amani kwenye mitandao ya kijamii. Wito wako kwa jamii ni upi na kwa vijana wa kike?
Mimi nahisi jamii muangalie msichana au mwanamke kwa jicho jingine kwamba yeye ni jasiri, yeye anaweza, yeye ni mtu ambaye anaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo wakibadilisha mtazamo huo wataweza kumkubali na kuappreciate mambo ambayo msichana anaweza kufanya. Na pia wasichana tunaweza, tusijisikie vibaya maana ni jamii tu inatuangalia, lakini sisi tuwaonyeshe kwamba tunaweza na tufanikishe mambo mazuri.
Asante sana Barbara. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Anwar Mohamed Abdulrahim, ni Public Relation Manager wa Green Friends of the Earth, lakini pia ni mwanafunzi wa Tambaza High School.
Okay. Hii Green Friends of the Earth ni nini?
Green Friends of the Earth ni non-governmental organization ambayo imekuwa founded na sisi wanafunzi wenyewe wa Tambaza. Tuko members 20, lakini imebase kwenye 4 pillars ambapo tunafanya environment, tumebase kwenye charity, tunafanya tourism pamoja na teknohama. Lakini all this tunafanya ili sisi kama vijana fursa tunazikanyaga. Lakini lengo la kufungua hichi kitu ni kwamba tu inspire vijana wenzetu wasichezee fursa ambazo zipo. Anything is an opportunity.
Mlipataje wazo la kuanzisha Green Friends of the Earth?
Wazo lilikuja na mazingira kwa mwalimu wetu mmoja anaitwa Sir Nicholas pale Tambaza. Baada ya kuja na swala la mazingira, akatupa nafasi ya sisi kuonyesha kipi ambacho tunacho. Ndio kuna mwenzetu mwingine akaja na charity, kuna wengine tukaja na technology, wengine wakaja na tourism na bado inakuwa.
Sasa Green Friends of the Earth mnachangia vipi amani ya dunia?
Tunasema kwamba amani inakuja kwa furaha na mapenzi. Na kuna quote inasema kwamba something that you do with love is the one that you do the best. Hicho kitu pekee ni definition ya amani.
Kwa sisi tunafanya kitu ambacho tunakipenda na tuna inspire vijana wenzetu waweze kufanya vitu ambavyo wanavipenda kutokana na talent zao. Hicho kimoja ni amani tosha.
Nafasi ya wanafunzi katika kuhakikisha amani inadumu nchini Tanzania kwa especially kwa shule ambazo wanazisoma ni ipi?
Nafasi za wanafunzi kuhakikisha hapo, kwanza ni self awareness. Ni kwamba kitu ambacho wengi hawakifahamu na niliongea mule ndani ni kwamba wengi wanadhani kuwa na amani ni kutokuwa na ile political conflicts au kutokuwa na vita na nini, lakini wanasahau kwamba amani pia inakuwepo pale unapokuwa na personal nasema, yani hisia zako binafsi kuwa zimetulia. Unakuta mwanafunzi shule anakula mlo mmoja, lakini akiangalia mwenzake anakula milo mitatu, mpaka hapo kashakosa amani. Unakuta nyumbani una conflicts, mpaka hapo umekosa amani. So sisi kama wanafunzi inabidi yani tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba tunakuwa we must be there for our fellows. Lazima tuwe kwa ajili ya wenzetu ili tuweze kuhakikisha amani inakuwepo.
Wanafunzi na walimu wanaangalia vipi huu umuhimu wa amani kwenye shule ambazo wenyewe wapo?
Honestly, hichi kitu mfano kama mimi leo ndo nimekuwa naona kama nimeanza kuwa balozi mzuri. Ni kitu ambacho wengi hawakifahamu. Unajua shule unakuta mwanafunzi anafeli, mwalimu anasema husomi, ufanye, lakini hajui inside kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaleta impact kubwa mbaya kwenye jamii. Ndo kama hivi tunavyosema, unakuta mtu anakula mlo mmoja, mwenzake milo miwili. Kile kitu kinamsugua ndani kwamba kwa nini mimi hivi hivi. Pale mwanafunzi tayari umeshamconfuse kwenye kichwa. So yani mimi nahisi ni kama vile tutoe wito kwa wanafunzi na walimu wetu kwamba wasiangalie tu sababu za juu juu. Kuna things deep inside ambavyo vinakosesha amani sisi wanafunzi.
Okay, mimi na swali moja kwako wewe binafsi, una malengo gani ya baadaye?
Malengo yangu ni kwamba I want to be someone that will inspire the community. Wanasema kwamba kila mtu lazima awe na role model, lakini siamini kwenye hicho kitu. I'm a role model of myself. Lengo langu ni mimi nije kuwa icon kwenye jamii.
Naitwa Leila Lugoda kutoka Tambaza, lakini pia ni a member, I mean tourism manager of Green Friend of the Earth.
Okay, tuambie kazi ya tourism manager wa Green Friends of the Earth.
Kikubwa ni coordination. Yani it's like in case tunataka kwenda sehemu fulani, wewe ndo unakuwa wa kwanza. Just unatoa vile vipaumbele, tunaenda sehemu fulani tunafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Then hata kama ikatokea swali, wewe ndo unakuwa wa kwanza kuulizwa, kama nilivyokutajia tu umeniuliza kazi zako ni nini. So like that.
Wewe una malengo gani kwenye maisha yako?
Kikubwa malengo ya kila I mean kila mtu ni kufanikiwa. So it depend unafanikiwa vipi. So tunategemea kufanikiwa positively, na kikubwa zaidi ni kusaidia jamii kwa namna yoyote ile, because vijana sisi ni tegemezi, na next chapter sisi ndio ambao tunatarajiwa zaidi katika majukumu yote ya nchi.
Tukiongelea amani duniani katika ulimwengu wa teknolojia, lazima tukite sana sana huko na namna ambavyo vijana wanadumisha amani kwenye teknolojia. Wewe kama kijana ambaye upo active, una maoni gani kuhusiana na amani kwenye teknolojia sasa hivi?
Okay, kikubwa tunakiongelea katika teknolojia na vijana, kwa sababu ukiunganisha teknolojia vijana sana sana wanaongelea mitandao ya kijamii, right? Kwa unakuta hata matukio mengi yanatokea yani kwa hawa sisi vijana kutokana na hizi social medias. Lakini kikubwa cha kufanya, kama hata huo uvunjifu unaweza kutokea kutokana na social medias, it means we can solve that through the social medias. Kwa mfano mimi natumia simu, kuna mitandao ya kijamii, kutokana na ile elimu ambayo nimeipata leo naweza kuinfluence vijana wengine ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa. Kwa hiyo kuna ile linking, wanasema kwamba information is power and people is capital. So through that information that I get, naweza kuwapa elimu zaidi watu wengine. Kikubwa ni kuelimishana, kwa sababu kila mtu ili ajue kitu gani kipo vipi lazima apate elimu. Yeah.
Katika ulimwengu wa teknolojia inaonekana kwamba watoto wa kike ndio wahanga wakubwa wa kukosa amani kwenye mitandao ya kijamii. Jamii ifanye nini ili kuondokana na hili?
Kikubwa cha zaidi, kwanza lazima ujue mtandao wa kijamii pia nao unautumia vipi. Though ni kweli sisi watoto wa kike ni wahanga wakubwa, lakini labda hatujui mitandao ya kijamii tuitumie vipi. Unakuta tu mtu anaweza kawa anasema kinafikia maybe this is for selfie, maybe snapping like that. Lakini tukipata elimu vizuri ya kutumia mitandao ya kijamii, hata uhanga, I mean, huo uhanga ambao tunauongelea tunaweza tusiupate kabisa, cause unajua kama mimi hapa this content is very meaningful na iposti kwa haina negative effect kwangu.
Kwa kikubwa zaidi ni elimu tu, yani na sisi wenyewe pia tuwe na utayari, unajua hivyo yani. Yeah.
Watoto wa kike walioko mashuleni sasa hivi wanapata amani?
Si sana.
Sio sana. Kwa sababu gani?
Kwanza kikubwa zaidi ambacho mosi kinatusumbua inaweza nikaa kwa watu wote, lakini pia hata kwa watoto wa kike sana sana tunakosa zile amani za mioyo. Unajua unaweza ukawa tu akakusema like huyu anafeli darasani. Kufeli sio dhambi, lakini sio vizuri. Kwa unakuta zile discouragement mara nyingi. Kwa unakuta mwenyewe unakosa kwanza ile amani ya moyo, kwanza unajidepress. Kwa hata ku express vitu vingine nje zaidi ama inakuwa ngumu. Kwa unakuta wanafunzi wengi hatuna amani.
Wito wako kwa jamii ni upi?
Tudumishe amani.
Asante sana.
Naam. Siku ya leo katika siku hii ya amani duniani ni umejifunza nini kutoka katika kipindi hiki?
Kwa majina kwanza naitwa Hassan Saidi Mkomboyage, ni mwenyekiti wa taasisi ya vijana Umoja wa Mataifa katika chuo cha usimamizi wa fedha FM. Kwa leo tumejifunza vitu vingi sana kuhusu mambo mbalimbali kuhusu ujenzi wa amani na kulinda amani katika jamii. Kulikuwa na taasisi mbalimbali, kwa mfano tulikuwa na watu wa Yuna, watu wa Dar City na watu wa Afrian na watu mbalimbali. Kwa leo wameelezea vitu vingi na nimejifunza vitu vingi sana kuhusu swala la kulinda amani. Jambo la kulinda amani ni la letu sote kwa ujumla, sio la watu wachache wala sio la maaskari wala la polisi. Kwa kupitia event ya leo tumejifunza mambo mengi sana. Pia tumejifunza sisi kama vijana ni muhimu kujitambua na tufanye vitu kwa utambuzi zaidi ili vitufanikishe katika maisha yetu.
Na je, unatueleza nini kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii kwa vijana hasa sasa katika swala zima la kuhamasisha amani?
Kuhusu masuala ya matumizi katika mitandao ya kijamii, kwamba walizungumzia pale katika mitandao ya kijamii kwamba kitu chochote unachokifanya kwenye mitandao ya kijamii ni maisha yako. Kwa mfano unapoposti picha ambayo ina maudhui mazuri, yale ndo maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa vijana, pia na washauri vijana wenzangu tuposti vitu ambao vina faida kwetu. Kwa mfano picha nzuri, picha za kuhamasisha watu na vitu mbalimbali. Ila tukiposti mambo ambayo hayana maudhui katika jamii yetu, inavuruga masuala ya amani. Maana amani inaanza moyoni mwako afu inafuata katika jamii.
Na asante sana mtazamaji wa kipindi hiki, na huyu alikuwa ni kaka yetu ambaye ametokea jamii ya Yuna kama ilivyo hapa, na hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Asanteni sana.
Na mtazamaji wetu, katika event ya siku hii ya leo tumekutana na zoezi zima la upimaji wa afya, lakini pia kupata ushauri wa masuala mbalimbali. Afya ni kitu cha muhimu sana ukiweka sawa kwamba sasa hivi vijana tuna mambo mengi. Hapa tulipo tupo na mtaalamu wa afya, atajitambulisha yeye ni nani na hapa leo anafanya nini. Karibu sana.
Asante, mimi naitwa Sofia Modesti. Nipo hapa leo kwa ajili ya kutoa afya ya uzazi kwa vijana na pia kucheki maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana.
Afya ya uzazi kwa vijana ni nini?
Afya ya uzazi kwa vijana actually ni pana, ni pana sana. Lakini kwa sababu sisi tuko hapa leo na vijana balehe wana vyuo, kwa hiyo tunachofanya ni kuwaelimisha umuhimu wa afya ya uzazi kwenye upande wa family planning na pia katika upimaji.
Okay, mwitikio wa vijana siku ya leo umekuwaje?
Mwitikio wa vijana kwa kweli, mwitikio wa vijana ni mzuri, wapo na wanapima na wanaipokea elimu na wanafurahia, actually wameelewa. Yeah.
Okay, elimu hii vijana huwa wanaichukuliaje, especially wakiwa huko nje, wakiwa hamna mtu yoyote wa kuwahimiza kwamba wapime afya au wafanye nini nini? Wenyewe vijana wanakuwagaje?
Kwa kweli kwa upande tunapofanya counseling na kuwauliza beliefs walizokuwa nazo huko nje, kwa kweli huwa na mitazamo tofauti hasa kwenye swala zima la family plan. Kwenye swala zima la family plan vijana unakuta wana dhana potofu sana juu ya hilo. Lakini once wanapokutana na mtoa huduma wakauliza maswali yao, wakajibiwa kwa ufasaha na wakaelewa umuhimu wa uzazi wa mpango na kujua afya ya uzazi, wanatoa zile zana ambazo walikuwa nazo. Na kwenye upande wa upimaji wa virusi vya ukimwi wana mwitikio na wanapima.
Kwa kweli wana mwitikio mkubwa juu ya hilo.
Afya ya uzazi sana sana kwa mtoto wa kike ipoje?
Afya ya uzazi sana sana kwa mtoto wa kike, unajua hasa tunalenga wale vijana balehe. Vijana balehe ni muhimu sana kujua afya ya uzazi kwa sababu ndio umri ambao wanakwenda kujitambua, ndio umri ambao wanapata hisia. Kwa hiyo mtoto pale usipomweka vizuri, ina maana tunaandaa kundi la mimba za utotoni. Sasa ili tuweze kuzuia lile kundi la mimba za utotoni, lazima kijana umpe afya ya uzazi. Aelewe, ajue balehe yake inaendaje, nini afanye na nini asifanye.
Tunaona sasa hivi wingi wa vijana wapo kwenye mahusiano. Sio lazima mtu awe ameolewa ili aweze kufanya mambo mengine. Hiyo ina athari gani kiafya kwa vijana?
Ina athari sana vijana balehe wakiwa kwenye mahusiano kwa sababu watapata mimba za utotoni, watapoteza ndoto zao, especially kwa watoto wa kike. Ina maana ndo tunakuja kule mtoto anazaa mtoto. Kwa hiyo ina maana tunapowapa elimu hii tunakuwa tunazuia mambo mengi kwa mtoto wa kike. Ina maana tutazuia zile mimba za utotoni na binti anaweza kutimiza ndoto zake. Ina maana ukimwacha hivi hivi ndo unakuta anapata mimba zisizotarajiwa, na yeye unakuta hajajiandaa kuwa mama. Kwa hiyo unakuta anatumia njia sio sahihi za kutoa ule ujauzito. Matokeo yake pia anaweza kupoteza maisha, kuharibu vizazi, lakini tukiwapa elimu angali bado mapema, tunaepuka vitu kama hivyo kwenye jamii.
Uzazi wa mpango una umuhimu kwa vijana?
Sana. Uzazi wa mpango una umuhimu sana kwa vijana kwa sababu wakielewa lazima watatimiza ndoto zao. Lengo ni kuwasaidia kuweza kutimiza zile ndoto zao, kwa sababu tusipo waelimisha juu ya hilo, na wenyewe tayari ni vijana balehe, wanapata hisia. Na sasa hivi tunajua utandawazi, mambo ni mengi, mtoto anajua mambo mengi kuliko hata wewe mwenyewe. Unakuta unamuuliza kitu anakuelezea kana kwamba unabaki unajiuliza mtoto amejuaje. Ina maana katika utandawazi huu ni bora kumweleza mtoto ukweli, ajue kipi ni kipi na kipi afanye na kipi asifanye ili aweze kutimiza ndoto zake.
Jamii inamuona kijana ambaye anatafuta elimu ya uzazi wa mpango sasa hivi anaonekana kama vile yeye amepotea njia. Una wito gani kwa jamii?
Wito kwa jamii ni kuwaambia kina mama au walezi kwamba once wanapogundua kwamba mtoto wa kike au kijana balehe anakwenda katika vituo vya afya kupata huduma ya uzazi, huduma ya afya ya uzazi, wasichukulie kama ni jambo ambalo ni tofauti kwake kwa umri wake. Walichukulia lile swala positive na wamuone mtoto kwamba amejitambua na ni nini anafanya. Cha msingi ukiwa kama mzazi, mlezi, unatakiwa ukishapata kijana balehe, na siku hizi uzuri tuna media, tuna matangazo, tunaona matangazo yanaelekeza kwamba wazazi wawaruhusu watoto kwenda kupata afya ya uzazi. Nadhani lengo kuu ni kuzuia mimba za utotoni. Yaani hiyo ni, mimi naweza kusema hilo ni lengo kuu, ili kijana au binti aweze kutimiza ndoto.
Na mwisho kabisa, una neno gani la mwisho kwa vijana, sana sana wa vijana wa kike, lakini na wale pia ambao wana imani potofu kuhusiana na afya sana sana ya uzazi?
Mimi ujumbe wangu kwa wazazi au walezi au vijana wenyewe balehe kuhusiana na afya ya uzazi, kwa upande wa wazazi tunawashauri wawaache watoto wapate elimu ya afya ya uzazi, na kwa upande wa vijana wenyewe wasisite kwenda kwenye vituo vya afya vilivyo karibu nao ili waweze kupata elimu kuhusiana na afya ya uzazi.
Na mtazamaji wetu, hapa ndipo tunafikia tamati ya kipindi cha Jifunze na Jitambue, ambapo tunakufikia popote pale ulipo. Kama una event yako, tunapata kuwahoji vijana, tunapata kuwahoji speakers na wale wote ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine. Leo tulikuwepo hapa Posta Makumbusho jijini Dar es Salaam katika event ya kumbukizi ya siku ya amani ambayo ni tarehe 21 mwezi wa 9 inafanyika kila mwaka. Na amani ni kitu cha muhimu sana. Sio lazima nchi iwe na vita ionekane haina amani, hapana. Tunahitaji amani ambayo tukiwa na afya nzuri, tukiwa tunaishi katika mazingira mazuri, hapo tunakuwa na amani, tunaweza tukazalisha bidhaa na huduma kwa wingi na ufasaha zaidi. Hii ni timu ya Jitambue Forums. Mimi ni Gloria Lomi, nyuma ya kamera tunaye Eliud Shangali. Kwa niaba ya timu nzima, mpaka siku nyingine, kwa sasa, kwa heri.